Tuna records takriban za wanafunzi 2000 katika database zetu. Hakuna namna ambayo tutaweza kufilter pengine wanafunzi 100 ama 50 kwa kila page. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia limit clause. Limit clause inatumika kwa ajili ya kuweza kulimit result ambazo zitakuwa returned wakati wa kuweza kufanya query yetu katika idadi ambayo sisi tutaweza kuispecify, na hii inatumika zaidi ikiwa tuna large dataset ambayo imestore information nyingi, na inaweza ikatumika pia kuweza kucreate ile pagination. Tunaposema pagination, kwa maana kwamba ikiwa kama tuna wanafunzi wetu pengine 20, tunaweza tukalimit kwa kila page ikawa inaonekana wanafunzi watano. Ukihitaji kuweza kumuona wanafunzi mwingine una click next, ile ndiyo inaitwa pagination. Hivyo tukiangalia katika table letu the students, so wanafunzi wetu wapo wengi tu, wapo takriban kama wanafunzi 9 hivi. Tunaweza tuka limit hizi result pengine by 5 au by 4, na tunaweza tukafanya hivyo kwa kumwambia select everything from students, then tutamwambia a limit 5, maybe 4. Then baada ya kumwambia hivyo, moja kwa moja ametuletea result zetu 4 tu. Na hiyo ndiyo limit clause katika MySQL database. Inatumika kwa ajili ya kuweza kulimit zile result, na inatumika zaidi ikiwa tuna large dataset ama tuna large records katika table yetu. Na masuala ya kuanza kufanya pagination nayo ni masuala mengine, lakini kwa mujibu wa kozi yetu ya database tunaweza kuangalia tu namna gani tunaweza tukalimit result zetu.